أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na tafsiri yetu ya Surati al-Baqara aya ya 20. Baada ya kauli Allahi subhanahu wa ta'ala aliposema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu aliposema yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adhaa lahum mashaw fihi wa idha adlama alayhim qamu walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu katika sura hii anasema tafsiri, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, umeme umekaribia kunyakua macho yao hawa wanafiki na makafiri. Kullama adhaa lahum mashaw fihi, kila unapoangaza hutembea ndani yake. Wa idha adlama alaihim qamu, na unapowafunika kiza husimama. Yani ikiwa kuna kiza wanashindwa kwenda, wanasimama. Walau shaa Allahu ladhahaba bisam'ihim wa absarihim, na lao kama Mwenyezi Mungu angetaka, angependa, angeondoa kusikia kwao na kuona kwao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ana uwezo wa juu ya kila kitu. Katika hii tafsiri Ibn Jauzi amegawanya nani aya katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ameipeleka katika upande wa lugha, makusudio ya aya, sentensi inapokuja katika ithbat maana yake ni nafi, na inapokuja kwa maana ya nafi inakuwa ni ithbat. Halafu sehemu ya pili amekuja kuzungumza makusudio hasa ya kunyakuliwa macho yao, wanapoona kiza wanasimama, na Mungu angetaka angewaondolea macho yao. Hizo sasa amekuja kuzifanyia interpretation, makusudio yake ni pati ya pili. Lakini kwa kuanza anasema kauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, yakadu albarqu yakhtafu absarahum, kauli yake Mwenyezi Mungu, umeme unakaribia kunyakua macho yao. Hii yakadu, yani ina maana imekaribia kunyakua macho yao, lakini haijanyakua. Ndio yeye anaposema inapokuwa neno ithbat inaonyesha nafyu. Anasema bimaana yuqaribu wa hiya kalimatu idha uthbitat intafa alfi'l, ni neno ambalo linapothibiti linakataa kitendo. Wa idha nufiyat thabatat alfi'l, na inavyokataa inakuwa imethibitisha. Kwa hiyo inaposema imekaribia kunyakua macho yao, maana yake haijanyakua. Wasuila baadhi almutaakhirina faqila lah, waliulizwa watu mutaakhirin wakasema, waliulizwa wanazuoni wa baadaye wakasema, annahawiyu hadha al-asr ma hiya kalimatun jarthun billisani Jurhamun wa Thamud. Anasema, ewe mwanazuoni wa sarufi wa zama hizi, ni lipi neno lilokuwa likitumika kwa lugha ya makabila ya Jurham na Thamud? Anasema idha nafaita wallahu yashhadu athbatat, ukikanusha kwa kweli inathibishi. Wa in athbatat qamat maqamul juhud, unapokataa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba anashuhudia kwamba imethibiti. Wa in athbatat qamat maqamul juhud, na ukithibitisha linakuwa kama vile kukana. Unaona, ndo maana yake anasema wa ishhadu lilithbati inda nafi, na kushuhudilika kwa kuthibiti baada ya kukataa. La yakaduna yafkahuna haditha, anasema hawakaribii kuelewa maneno, silimikataa. Kwa hiyo ina maana la yakaduna yafkahuna haditha, wala hawakaribii kuelewa maneno, maana yake wanaelewa. La yakaduna, hawakaribi kuelewa maneno. Qaulu taala, na pale Mwenyezi Mungu anasema idha akhraja yadahu lam yaqdiraha, akitoa mkono wake karibu hawezi kuuona. Unaona, kwa hizi ni dalili za pale inathibitisha ni kuonesha kwamba Kuna kukataa. Hata katika lugha ya Kiswahili kwa mfano, si kama hivi, lakini njia nyingine, mtu akikwambia, anaongea kitu alafu anakwambia ase kitu fulani na fulani uongo. Ukisema uongo maana yake ni uongo, sasa inakuwa yani umekataa. Lakini ukisema kweli maana yake umesupport. Kwa hiyo unavoleta negative, ukileta negative maana yake ni positive, na ukileta positive ukaleta negative maana yake ni ile negative ya pili unaoisema. Kwa hiyo ndo kama hii, mfano wake ni kama hii hapa. Kwa hiyo ndo anasema inavyokuwa mtu analeta neno la kuthibitisha inamaanisha kukataa, na ikiwa kukataa inaonyesha kuthibitisha. Kwa hiyo anasema yakadu sana barqin, anasema yakadu sana barqin, inapokuwa umeme unakaribia, maanake haukukaribia bado, yani haukufika, inakaribia lakini haikuwa tayari imeshafika. Suratul Baqara aya 20, yakadu sana barqi. Na hiyo pia aya ya 43, yakadu zaitunaha yudhiun, yakadu zaitunaha yudhi, mafuta yake karibu yang'ae, maanake hayakung'aa, yani inapothibitisha maanake ni nafi. Waqala Ibn Qutayba kada bimaana hamma wa lam yaf'al. Kwa hiyo Ibn Qutayba anasema kada maana yake ni karibu afanye, lakini hakufanya. Ndio hiyo makusudio. Idha athbata maana yake ni nafyu, na akikataa maana yake imefanyika. Waqad jaat bimaana alithbat qala Dhuruma, na anasema inaweza ikaja kwa maana ya kuthibitisha, yani kitu kimefanyika. Anasema huyo Dhuruma amesema. Dhuruma anasema nini? Walau anna Luqman alhakim ta'arradat li'ainihi ma yusafiran kada yabrak. Anasema na laiti Luqman al-Hakim, na kama Luqmani mwenye hikma angekutana na macho yake na mai akiwa wazi uso wake, karibu angeng'aa. Ina maana hakukutana. Ndio anasema laiti Luqman al-Hakim angekutana, kwa maana kwamba hawakukutana. Ai lau ta'arrad lahu la baraq, ai dahisha wa tahayyar. Anasema kama angekutana naye angechanganyikiwa. Unaona, kwa hiyo ina maana hawakukutana. Kaulu taala, Mwenyezi Mungu aliposema yakhtafu absarahum, Kauli yake Mwenyezi Mungu anasema yakhtafu absarahum, maana yake nini? Kunyakua kwa ghafla. Wa aslu ikhtitafu alistislam. Anasema qaraa aljumhur bi fathi alyai wa sukuni alhai wa fathi ta, wa qaraa Abu ibn Tha'lab wa Abana ibn Yazid kilahuma an Asim bi fathi alba'i wa sukuni alkha wa kasri alkha mukhaffafa. Wa rawahu al-Ju'fi an Abi Bakr an Asim bi fathi alba'i wa kasri alkha'i wa tashdidi ta'i, wa hiya qira'atu al-Hasan kadhalika illa annahu kasara al-ya. Hii ni masuala ya kiraa kwa kufataa, kwa kasra, kwa dhuma. Wa anhu fathu al-yaa wal kha ma kasri ta'i al-mushaddada, kuwekwa fatha yaa na kha kwa ina fataha na kuwekwa kasra katika ta ikiwa ina shadda. Maana yake yakhtifu yastaslibu, wa aslu al-ikhtifafu al-istislam, ni kunyakua kwa ghafla, yani ile kwa haraka. Yani asli ya neno hili ni kunyang'anya kwa nguvu. Wa yukalu lamma yakhruju bihi dawlu al-khitaf, na inasemwa pia kitu kinachotumia kutoa ndoo kisimani huitwa khutaf, liannahu yakhtatifu ma ulika bihi, kwa sababu kinanyakua kilichoshikamana nacho. Kala Nabigha, Nabigha anasema khatatifu juhnun fi hibalin matina tamuddu biha aidin ilaika nawazau. Khatatifu anasema zinavutwa kwa mikono inayovuta. Alhajni maana yake ni kilichopinda.
Kwa hiyo anasema ni kitu kilichopinda. Anasema tamuddu biaidin ilaika nawaz, zinavutwa kwa ndoano zilizopinda katika kamba imara. Khatatifu juhni fi hibalin matina, ndoano zilizopinda katika kamba imara. Tamuddu biha aidin ilaika nawaziun, zinavutwa kwako kwa mikono inayovuta. Waljuhni mutaaqafatun wajamalun khatifun sari'ul marri wa tilka sur'atul khatif. Anasema waljuhni mutaallika na haljin, maana yake ni kilichopinda. Wajamal khataf, na ngamia khatifi yake ni sari'ul mar'i, anayekimbia haraka. Qaulu ta'ala kullama adhalahum, kauli yake Mwenyezi Mungu anasema kullama adhalahum, kauli yake kila unapoangaza mwanga juu yao. Kala Zajaji amesema yuqalu dha'u shay'un yadhi'u, husema kitu kimeangaza. Wa adhaa yadhi'u, na pia kuangaza. Wa hadhi lughatun thania fi mukhtar, nini lugha ya pili ambayo ndio waliochagua. Sasa mpaka hapo tumemaliza ile kauli ya kuzungumza kwamba ikiwa imekuja kwa neno kwa ithibati ni nafyu na nafyu ni ithibati. Ndo hapa nasema na lugha ya pili iliyokuwa imependelewa zaidi ni maelezo kuhusu mfano wa radi na umeme kwa wanafiki. Wanazuoni wametofautiana kuhusu maana ya radi katika mfano huu wa wanafiki kwa kauli tatu. Anasema ikhtalafu ulamau ma alladhi yushbihu ra'du mimma yataallaqu bi ahwali almunafiqin ala thalathati aqwal, kwamba ahaduha, kauli ya kwanza anasema annahu takharifu alladhi fihi alquran, takhawifu alladhi fihi alquran, qalahu Ibn Abbas, kwamba kauli ya kwanza ni vitisho vilivyomo katika Qur'an, ambao kauli hii amesema Ibn Abbas. Wathani anasema annahu ma yakhafuna an yusibahum min almasaib idha alima an-nabiy wal mu'minun binifaqihim, qala Mujahid wa Sudi, ni hofu ya kufichuliwa unafiki wao na mtume wa Mwenyezi Mungu na waumini, yaani wanaogopa waumini na mtume watagundua unafiki wao. Hii ni kauli ya pili amesema Mujahid na Suddi. Asema wa thalith annahu ma yakhafuna min ad-du'a ila al-jihad wa qitali ma yubtinuna mawaddatahu dhakara sheikhuna. Nasema ya tatu ni hofu ya kuitwa kwenye jihadi kupigana na wale wanaowapenda kwa siri, yani hawataki kupigana. Anasema wakhtalafu ma alladhi yushbihu albarqa min ahwalihim ala thalathati aqwal. Kwa wale wanapenda. Na maana ya umeme katika mfano wa wanazuoni wametaja kauli tatu, yani albarqu pia kuna kauli tatu. Anasema ahaduhuma annahu ma yatabayyana lahum min mawaidh alqur'ani wa hikma, ni mawaidha na hikma za Qur'ani wanazozielewa kwa muda. Wathani annahu ma yudhi'u lahum min nurin islami alladhi yudhhiruna. Na ya pili ni nuru ya Uislamu wanaoionyesha kwa nje, yani nje wanaonyesha wao ni Uislamu lakini sio. Wathalith annahu mathalun lima yanalunahu biidhari alislam min haqni dimaihim fa innahu bilidafati ila ma dakhara lahum fil ajli kalbarq. Ni faida wanaopata kwa kujionyesha kuwa wao ni Uislamu kama kulindwa damu zao. Yani mtu akishakuwa amekuwa katika Uislamu sana anapata haki ya kulindwa damu yake na mali yake. Kwa hiyo ndio faida wanazozipata hizo. Maana ya kauli hiyo yajaluna asabi'ahum, na pia wakhtalafu fi maana yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadara al-maut, wanaweka vidole vyao masikioni kwao sababu ya radi. Maana yake imeelezwa kwa kauli mbili, walikuwa wanakimbia kusikia Qur'an ili wasiamrishe jihad, ni mfano wa kuipuuza Qur'an kwa chuki, na maana yake kullama adhaat lahum mashawfi. Mwanzoni ametaja kauli nne. Kwa hiyo ala kauli ahaduhuma annahum kanu yafirruna min as-sima'i al-Qur'an laylan ya'muruhum bil jihad mukhalifat al-maut Qala al-Hasan wa Sudi. Wa thani annahu mathala al-i'rad an al-Qur'ani kirahiyatan lah, na ingine ni kupuuza Qur'ani kwa kuichukia. Qala Maqatil wakhtalafu fi maana kullama adha lahum mashaw fi ala arba'atin aqwal. Na pale wanazuoni wametaja kauli nne. Ya kwanza, anna maanaha kullama atahum alquran bima yuhibbunahu tabauhu, ni pale Qurani inapowajia kwa mambo wanayoyapenda wanafuata. Qala Ibn Abbas wa Sudi, Ibn Abbas na Sudi wamesema hiyo. Na ya pili anasema anna idhaat albarq husula ma yarjunahu min salamati nufusihim wa amwalihim fayusri'una ila mutabaatihi. Qala Qatada, anasema na wanaogopa usalama wa nafsi na mali zao, wanafuata Uislamu. Wanapozungumza Uislamu wanaongoka kwa muda, wakiacha wanarudi kwenye upotefu, wanabaki katika hali ya amani katika kuonyesha Uislamu wao tu kwa nje. Alafu anasema wathalith annahu takallumuhum bilislam wa mashyuhum fihi, wanabaki katika hali ya amani kwa kuonyesha Uislamu wao nje tu. Ihtaduhum bihi fa idha taraku dhalika waqafu fi dhalalatin, wanaongoka kwa hiyo Qur'ani kwayo na wanapoiacha wanabaki katika upotevu wao. Qala Muqatil, ndo anasema. Na ya nne, anna idhaat lahum tarkuhum bila ibtilai wala imtihan, idhaatahu lahum, kuacha kwao wao bila kupewa mitihani wala balaa. Ikabatahum ala almusallamati biidhhari ma yudhhiruna dhakara sheikhuna, wanaacha katika hali ya amani kwa kudhihirisha Uislamu wale wanaodhihirisha. Hiyo sheikh yetu amesema. Kwa hiyo mpaka hapo Muqatil anasema angeondolea kusikia na kuona kama adhabu kwao. Na Mujahid amesema katika mwanzo wa sura Al-Baqara aya ya kwanza mpaka nne inazungumzia waumini, na aya ya pili inazungumzia makafiri, na aya ya 13 inawazungumzia wanafiki. Kwa hiyo katika hili bado tunaendelea kuangalia upande wa pili ile ambaye amesema faslun. Hapa kuna mahali amefika akasema faslun, yani sehemu ya pili. Sasa ile faslun sehemu ya pili ndo ameanza kuzungumza makusudio, akasema hii sasa ni sherhe. Akasema kwamba ikhtalafa ulama la yushbihu ra'du bima hiyo, kama wanazuoni wametofautiana kuhusu kitu gani kinachofanyika katika radi katika hali ya wanafiki, wametoa kauli tatu kwamba ahaduha annahu takhwifu alladhi fi alqur'ani qala Ibn Abbas, kwamba ni vitisho vilivyomo ndani ya Qur'ani kama anavyosema Abdallah Ibn Abbas. Na ya pili ma yukhafuna an yusibahum min almasaib, hiyo ni summary sasa na hapa ni hofu ya msiba itakaopata pale mtume na waumini wakijua unafiki wao kama walivyosema Mujahid na Jabir na Asudi. Na kauli ya tatu ni hofu ya wanapoitwa kwenda katika jihadi kupigana na watu ambao wao kwa siri wanawapenda. Yaani katika wanafiki waliokuwa kwa Waislamu kuna ndugu zao wako kule. Sasa ikiwa wakati wa jihadi wanajua wakienda kupigana na wale ndugu zao hawataki. Kwa hiyo ndio walikuwa wana hofu kama vile rai inapochukua macho yao, na ndio hivyo. Kauli hii imetajwa na mwalimu wetu. Na wanazuoni pia wametofautiana kuhusu ni kitu gani kinachofanana na umeme albarq katika hali zao kwa kauli tatu. Yaani ile barku inavyozungumzwa ni lugha ya picha, lakini kwa wao wanafiki manake nini? Annahu ma yatabayyana lahu min almawaidhati alqur'ani wa hikma. Kauli ya kwanza ni mawaidha na hikma za Qur'ani wanazoziona waziwazi, ndo zinawatandika hizo mawaidha kama vile radi wanavyoona. Na ya pili anasema nuru ya Uislamu wanayoionyesha kwa nje inayoangazia, ndio ile taa. Laiti angetaka Mwenyezi Mungu angechukua Hiyo taa yake kwa nguvu. Kwa hiyo ina maana angechukua ule Uislamu kwao angewaonyesha. Na ya tatu anasema anao mathala lima yatawallaunahu biidhari lislam min haqaiq min haqni dimaihim fa innahu bilidafati ila ma dakhala lahum fi lajali kalbarq, ni mfano wa faida wanazopata kwa kujionyesha kwamba wao ni Uislamu, lakini kulindwa kwa damu zao wasikabiliwe na vita, lakini faida hiyo ikiinganishwa na adhabu itakayoandaliwa baadaye ni kama umeme unaopita kwa haraka. Yaani pamoja wanatumia Uislamu kujinufaisha. Sasa adhabu yake ya Yaumul Kiyama kwa kufanya unafiki huo ni kama vile umeme, ile mfano mwiza anasema radi inavyopita ndio itakuwa kama vile adhabu yao kali namna hiyo. Wakhtalafu fi maana qawli yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadhara al-maut, katika kauli mbili wanazuoni wametofautiana kuhusu maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu, wanatia vidole vyao katika masikio yao kwa sababu ya radi. Kuna kauli mbili, ahaduha kanu yafaruna min simai lqurani, kwamba walikuwa wakikimbia kusikiza Qurani isije ikawaamuru kwenda jihadi, jambo ambalo waliogopa kwa sababu ya kifo. Hii ni kauli ya Al-Hasan al-Basri na As-Suddi. Na ya pili, annahu mathala liiradhihim ala alqurani karahatan lahu, qala almuqatil, ni mfano wa jinsi wanavyojiepusha na Qurani kwa chuki kama alivyosema Muqatil ibn Suleiman. Wakhtalafu fi maana kullama adhalahum mashaw fihi ala arba'ati aqwal, wanazuoni wanatofautiana maana ya aya kila unapoangazia wanatembea ndani yake katika kauli nne. Kauli ya kwanza, Qurani inapokuja na jambo wanalolipenda wanalifuata. Yani kullama atahum alquranu bima yuhibbuna tabauhu, qala Ibn Abbas wa Suddi. Ibn Abbas na Suddi wamesema hiyo kauli. Na ya pili, mwangaza na umeme ni kupata kile wanachotarajia kama usalama wa nafsi zao na mali zao, hivyo wana haraka kufuata. Idhaatul barqu husula ma yarjuna min salamati nufusihim wa amwalihim fayasiruna ila mutabiatihim, qala Qatada. Hii ni kauli aliyosema Qatada. Na ya tatu ni kusema kwamba usalama wa ulimi na kutembea ndani ni kuongoka kwao kwa muda, lakini wakiacha hilo wanasimama katika upotevu. Yani annahu takallamahum bilislam wa mashiatihim fihi ihtaduhum bihi fa idha taraku dhalika waqafu fi dhalalatin. Hiyo ni kauli ya Muqatil. Na ya mwisho anasema ni mwangaza wao ni kuachwa bila mtihani au majaribio, na kutembea ndani yake ni kuendelea kuishi katika amani na kujionyesha kuwa ni Uislamu. Kauli hii ametajwa na mwalimu wetu, anasema idhaat lahum tarkuhum bila ibtilai wala imtihan wamashau fihi iqamatuhum ala musallamatin biidhari ma yudhirunahu dhakara sheikhuna qawlu ta'ala idha adlama alayhim, kauli ya Mwenyezi Mungu na unapowajia kiza. Anasema faman qala idhaatuhu ithbatun iyahum bima yuhibbuna, idlamatuhu ithbatun iyahum bima yukrihun, yule aliyesema mwangaza ni kuja kwa mambo wanayoyapenda, na pale aliposema kiza ni kuja kwa mambo ambayo wanayoyachukia. Kwa hiyo mwangaza ile idhaat mashaufi imesymbolize kwamba ni mambo wanayopenda, na kiza adhlam imesymbolize mambo ambayo wanaochukiza. Kwa hiyo maana walisimama au walikoma, wa maana qamu yani waqafu, walisimama au walikoma, walikoma na hiyo tabia. Walau shaa Allah la dhahaba bisamihim wa absarihim, na kauli ya Mwenyezi Mungu, lao Mwenyezi Mungu angetaka angeondoa kusikia kwao na kuona kwao. Qala Muqatil maanahu law shaa la dhahaba asma'ahum absarahum uqubatan lahum, Mwenyezi Mungu angetaka, maana yake angetaka angeondoa kusikia kwao na kuona kwao kama ni adhabu kwao. Kala Mujahid min awwali al-Baqara arba'at ayatin fi na'ati al-mu'minin, aya nne za mwanzo ni sifa za waumini, wa ayatani fi na'ati al-kafirin, na aya mbili ni sifa za makafiri, wa thalathata ashara fi na'ati al-munafiqin, na aya 13 ni sifa zinazozungumzia wanafiki.
Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad.